Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea habari ambayo inamhusu Aristote baada ya kuulizwa kwamba tumemwona Irene Uwoya na Mayele wakiwa ndani ya gari. Je, walikuwa wanaenda wapi? Na akasema kwamba hawatu wana mahusiano kwa sababu Mayele alishawahi kunifuata. Aristote anasema kwamba alishawahi kunifuata akaniambia kwamba Aristote, mimi bana, toka nimefika hapa Tanzania nimeona wanawake wengi sana, nimekutana na wanawake wengi sana na nimetongozwa na wanawake wengi sana. DM yangu inasumbuliwa sana. Yaani ukifungua meseji za wanawake ni nyingi. Mayele nakupenda, Mayele nataka unioe, Mayele nataka unifanye nini, Mayele nataka nizae na wewe. Unajua zile meseji ni nyingi, lakini Mayele akamwambia Aristote kwamba mimi bana, mwanamke ambaye toka nimefika Tanzania, mwanamke ambaye nampenda na natamani kuwa naye ni mwanamke mmoja tu, na yeye si mwingine bali ni Irene Uwoya. Sasa watu wengine wamekataa, wengine wamesema kwamba wewe ni muongo. Sasa tena kuna video nyingine, tukiachana ile video ya kwenye gari, kuna video nyingine hapa imeweza kuonekana, imepatikana Mayele akiwa na Irene Uwoya wakiwa wanashikana shikana vile wanatembea. Walikuwa kama vile watu wanasema kwamba hapa ni dukani kwa JCM. Lakini wengine wanasema kwamba alikuwa amempeleka supermarket, alikuwa wameenda kununua baadhi ya vitu vya nyumbani. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli ndani yake, kwa sababu mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa sababu ingekuwa ni video ile moja, kwa wale watu ambao walisema kwamba walikuwa wanafanya tangazo, uone ingeishia kwenye ile video moja, lakini tena kuna video nyingine hii ambayo wanaonekana kwa wote, unaona kabisa kwamba huenda kuna kitu, na Mayele kamshika kiuno mtoto huyu. Unaona afa anacheka na tabasamu, alafu Irene Uwoya anamlalia lalia. Mimi acha niamini bana, hapa kuna kitu ambacho kinaendelea na si uongo. Mtu angalia kwanza video ambayo imepostiwa Mayele akiwa na mwanadada Irene Uwoya, alafu tuone watu wanasema nini walimwengu.
Wanapendezeana hapa jamani, kwani wasioane tu hawa eh? Mayele mfanya kweli basi usiniangushe. Irene kaji. Irene umejiseksisha.
Ya mwisho, ya mwisho.
Irene kalalia kifua kya Mayele Aristote.
Ya mwisho, ya mwisho kabisa.
Shida sana. Wanapendezeana hapa jamani, kwani wasioane tu hawa eh? Mayele mfanya kweli basi usiniangushe. Irene kaji. Irene umejiseksisha.
Ya mwisho, ya mwisho.
Irene kalalia kifua kya Mayele Aristote.
Ya mwisho, ya mwisho kabisa.
Shida sana. Wanapendezeana hapa jamani, kwani wasioane tu hawa eh? Mayele mfanya kweli basi usiniangushe. Irene kaji. Irene umejiseksisha.
Ya mwisho, ya mwisho.
Irene kalalia kifua kya Mayele Aristote.
Ya mwisho, ya mwisho kabisa.
Shida sana.
Kama kutoka kuangalia huyu akaja sema kwamba nyie basi nimeanza kuamini kutakuwa na ukweli ndani yake. Wanasema kwamba hebu lala, sio kutuhangaisha sisi na matangazo ya JCM kaka. Hilo lilikuwa ni tangazo, usitusumbue. Wanasema Krishney, sasa hivi matetemo yamekwisha kabisa. Yaani kifupi ni kwamba huyu mwamba ameenda kuisha kwenye swala la mpira. Wanasema kwamba jamani, hilo si ni tangazo jamani la JCM, au nyewe mnapenda kuyakuza haya mambo? Lakini kupitia tangazo hilo hilo watu wanaweza kuanzisha mahusiano na mahusiano yakadumu na wakawa wapenzi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ni swala la muda, acha tuone. Nasema Mayele kuisha habari yake, kaingia kwenye 18 mbaya sana. Na hao wanawake tunawajua, wanawake wa Tanzania ni wanyonyaji, muda si mrefu tunakusahau kabisa. Wanasema anatuzuga Mayele, yupo na zigo la bosi wake, wala sio wa kwake, na labda anatafuta tu trend, lakini mwanamke inajulikana ni wa JCM, na mimi nishawahi kuwaona zaidi ya mara moja wakiwa pamoja. Kwa sidhani kama kuna ukweli wowote kwamba Irene Uwoya anatoka na Mayele, ila mkiniambia ni shemeji yake hapo nitakubali kwamba oh, hii ni zigo la bosi yake. Huyo anasema kwamba sasa na kile kipilipili cha Irene Uwoya ni aibu sana kwa kweli. Mimi siwezi kuwa na mwanamke mwenye kipilipili hata siku moja. Wanasema kwamba fala sana wewe eti kipilipili. Wanasema kwamba Mayele ana mke alafu mke wake ni mfyele, sijapenda jamani. Hawezi kumsaliti mke wake alafu mke wake ni mzuri sana. Wanasema umenikumbusha kwetu na hilo neno mfyele. Huyo anasema kwamba kiukweli hata hawaendani, ukweli usemwe tu, alafu dada yetu ndo maana, alafu ndo maana kudeti na hawa watu mtihani sana. Just imagine mkewe Mayele anajisikiaje?
Hapo labda kama hana wivu na mmewe, lakini kama kweli mimi ninavyompenda mume wangu alafu nikuone unapita na mwanamke umeshikana kiuno hivyo, kiukweli mimi kitakachonisaidia ni polisi kwenda kunifunga, la sivyo nitaua ukoo wake wote. Ni hatari. Wanasema kwamba kutetema tena ndo basi, yani kutetema ndo kumeishia hapo. Astagfirullah, astagfirullah, Fiston Mayele da kashapakwa vitu vya ajabu, akili yake imeshamluka maskini. Kilichobaki sasa hivi ni kuanza kutembea na hawa wanawake wa Bongo, tena Bongo Movie. Yaani hakuna hata kumshauri achane na huyu mwanamke. Wanawake hawa wa Bongo jamani, si wanawake. Dakika moja upo naye na siku ya pili unamwona yupo kwa mwanaume mwingine. Mayele unajikuta umeharibikiwa kwa mke wako, lakini umeharibikiwa kwenye timu yako. Wasema wana Yanga, tupambane kuomba Mungu Mayele asije akazama kwenye huyu, asije akazama kwenye ile penzi la huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mfilisi, jini mfilisi, litamfilisi limalizia hela zake zote. Huyu anasema kwamba omoni ndege bana ba Tanzania baza kitoko Mayele nyoso ozinywe kikongo hiki okotika yango awa. Huyu anasema kwamba jamani, Mayele hana mahusiano na huyu mwanamke. Naomba tu muelewe hivyo. Huyu mwanamke wanafanya tangazo na hakuna ukweli wowote. Wasema Irene anapenda wacheza mpira, huyu dada ni baraa. Hata Baba Krishi alikuwa ni mcheza mpira, marehemu mume wake. Unasema huyu Mkongo Bongo haondoki kabisa, atafia Yanga na Yanga akimchoka basi atenda hata Ndanda. Kwamba Mayele hawezi tena kutoka Tanzania kwa sababu kapata mwanamke ambaye Aristotle anakuambia yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba mwanamke ambaye anampenda Tanzania hii ni mmoja tu ambaye ni Irene UWOYA. Anasema jamani, naomba tusimame tumwombee ndugu yetu, kapotea kabisa, ameenda kuisha. Wanasema kwamba huyu kasharudi kwao kabisa Mayele Kongo, hatimaye mwisho wa siku anaenda kufia. Wanasema kwamba du, Mayele jamani, mke wako amejifungua juzi tu, lakini unakuja kumfanyia mambo ya ajabu kama haya, inaniuma sana mimi, inaniuma mno. Wanasema huyu itakuwa kaiba kweli milioni 30. Wanasema kashatafunwa tayari huyu maskini da. Ndo basi tena tusahau kuhusu magoli. Wanasema kwamba kaufuata mkongo unapotoka. Wanasema Mayele unatuangusha sana, tafuta mwanamke mwingine, alafu una mwanamke wako, kwa nini usilizike na mkeo? Ya nini kujiingiza kwa hawa mastaa wa kibongo? Si vizuri. Wanasema kwamba real love, wanapendana, waacheni waishi maisha yao. Halafu Uwoya, tafadhali hebu mwache Mayele wetu akacheze mpira kwanza. Wanasema kwamba chombo ya bosi huyu kipilipili anaigiza tu, anataka trend kuwa na Mayele, lakini Mayele hana mahusiano na huyu mwanamke hata kidogo. Mimi nakataa miaka yote, tabisha tabisha tena. Wanasema kwamba hivi kuna ukweli wowote hapa au tumepigwa na kitu kizito? Mimi nahisi tunadanganywa tu, ila mimi acha niamini havina muda. Watakuwepo kwa sasa hivi, lakini muda si mrefu wataachana, muda si mrefu watapigana chini. Acha niamini hicho kitu kabisa. Wanasema kwamba haya yetu macho tuone litaishia wapi ili penzi. Yetu macho, acha tuone litaishia wapi ili penzi. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi tutakutana nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.